Nawaza kuna bibi mmoja alipata PhD akiwa na miaka 90. Hasa namuuliza bibi, yaani unakomaa na wewe unasoma mpaka upate PhD? Anasema unaenda kuitumia wapi? Kwa sababu hata hakuna chuo kinaweza kumuita kafundishe. Lakini yeye anaona hawamwiti kwa kuwa wana wivu, ila yeye anaweza. Unajua akili siku zote huwa haikubali kama umechoka. Akili siku zote inasema wewe uko vile vile. Ndio maana unakuta tu wengine tuzee kabisa kamekongoroka, lakini akipita msichana utachangana kenyewe kanageuka. Unamuuliza babu, unamwangalia unasikia hey, Mungu ameumba. Yaani ana miaka 70, akili haikubali kama amezeeka. Akili haikubali kwamba wewe sasa umeshachoka, hakubali. Bado hata kabinti kanamwamkia shikamoo, anasema shikamoo baba yako, unanizesha nini? Yaani hawezi kukubali kwa sababu akili ya mwanadamu imekaa kwenye mwili unaobadilika, ila yenyewe iko vile vile. Hujawahi kumwona bibi mzee kabisa na yeye anasema na mimi nikanyosha nywele. We bibi, yaani hapo ulipo anasema na mimi nipendeze. Yaani akili haikubali kwamba amezeeka. Akili haikubali. Mwangalie jirani yako, mwambie umri umeenda, sijui kama akili yako imekuambia. Yaani kuna watu akili yake haikubali, akili imekaa kwenye mwili unaobadilika ila yenyewe haibadiliki. Hujaona mzee wa miaka 80 na wakabinti ka miaka 20. Yaani anagombania na vijana, anasema naua mtu hapa, naua mtu hapa. Hasa wewe ujana wako wote ulicheza na akina bibi mpaka hujacheza na dada zetu. Sasa sisi tutatafuta kina nani? Vijana wa sasa wawapate wa wapi wakati vijana wanagombea na wazee? Kwa nini? Wana wazee ambao akili hazikubali kama wamezeeka. Amen. Unakuta kama mtu kazee kanagombea shamba na kijana. Shamba langu utalima, shamba langu. Akili haikubali. Atafikiri, yani anafikiri ni wa kuishi miaka na miaka. Hajui kama anakwenda na kufa. Wenye akili punga mikono. Akili yako inakwambiaje? Akili na goma. Waulize wachungaji, ikifika wakati wa kustaafu, akili nakataa, wanamwambia mwaka kesho na staafu, anasema nani? Hii ni kuoneana kabisa. Anasema na miaka mingapi? Anasema nitakuwa nilikosea. Kapumzike, anasema hamuna, mwangalau niongeze miwili. Akili haikubali. Akili inatupa shida kwa sababu imekaa kwenye mwili unaochakaa, lakini ya yenyewe ni nzima. Ndio maana unakuta mtu amekongoroka, anataka kupigana na kijana, anasema sogea, sogea. Anatupa ngumi, anaenda kuangukia kule kule, anasema subiri nisimame. Kwa sababu akili inasema nakukamata na kukunja kunja na, lakini mwili unagoma, miguu inakataa, makongoro yamekataa, hayawezi hata kunyoka, yamegoma, lakini akili bado haikubali. Kama umekaa karibu na mzee, mwambie mzee, hata kama akili inakudanganya umezeeka. Mwambie ukichukia ni akili yako inayochukia, lakini kiukweli hata mwili wako unauona. Kwani wewe mwili uone mashavu yanakongoroka, kila kitu kimekongoroka, mpaka center board imekatika, unasimamia fimbo, alafu bado hujui akili na kuambia bado uko sawa. Akili. Amen. Wewe hujaona wakati wa matunda wa maembe, unakuta mzee huyo naye anaparamia mti. Yaani anasema enzi zangu mimi hapa hapa naweza. Wewe mzee, utakuja kutuletea matatizo wewe. Subiri wajukuu wakakuchumie maembe. Na yeye anaenda na ngazi, maparachichi, ni chume, vitu gani? Akili huwa haikubali. Utasikia mnafikiri mimi nimezeeka sana, mnafikiri mimi nimezeeka sana. Maana akili inakataa. Amen. Wewe hujaona Miaka inaenda, unamuuliza utaoa lini? Anasema wapi, subiri kidogo, ndio najipanga. Akili inasema we bado ni kijana. Unaenda miaka 30, 35, unakaribia 40, bado nafikiri kijana. Utakuja kuoa sasa lini? Alafu kizaa watoto, yani babu asomesha watoto shule. Wanasema mkutano wa wazazi waje, unaenda wewe. Anasema babu, tunisema wa wazazi, na mimi na mtoto wangu. Kwa nini amezaa wakati amekuwa mzee? Akili namwambia bado, akili namwambia huko mbele, akili namwambia muda wako bado. Akili ndio inayotudanganya. Ndio maana Mungu aliweka jua liwe linatusaidia kukadiria muda. Hebu imagine kama kusingekuwa na jua. Sasa angalau jua ndio limetoka. He, kumekucha. He, saa 2, he, saa 6, he, kumekwenda. He, yani angalau vitusaidie. Hasa na wewe akili yako ikikudanganya, angalia mwili wako. Zamani ulikuwa unapaka mafuta kidogo unang'aa. Siku hizi unakomba utafikiri unataka kupaka kwenye grisi ya baisikeli. Bado miguu haitakati, sura ing'ai. Hiyo ni taarifa ya kwamba sasa mwili umeanza kuchakaa. Ndio maana hata wakikupa chai unahisi haijakolea. Mdomo umeanza kukataa. Umetest test, umeshachoka. Unaanza hamjaweka sukari. We hii moza, sioni sawa sawa. Mdomo umekataa. Wakiweka chumvi unasema haijakolea. Mashavu yameshachoka kuonja chumvi. Umeshaanza sasa kwenda, umri unaenda, kifo unakikaribia. Sasa nasema mahubiri ambayo watu wengi hawataki kuyasikia. Leo nikushitue. Amen. Wewe nisikie, we binti ambaye akili nakwambia we bado msichana, we bado msichana. Unaenda, uliozaliwa nao wana watoto, wanaenda shule, we bado na mimi bado msichana. Ushituki? Vijana wanakutafuta, huyu hawezi anistahili. Unanusa nusa kama paka. Subiri, utafika wakati ambao wewe utawatafuta, lakini watasema tuende wapi na wewe bibi? Hatuuzagi ugoro sisi hapa. Maana tayari umeshakuwa mzee. Leo hii akili nakwambia binti bado na muda. Bado na muda. Saruni zinakudanganya, karoti zinakudanganya, unavaa na nywele za Kichina zinakudanganya. Hapana, umri unakwenda, akili zikudanganye. Muda wa kuolewa ukifika, olewa, zaa, nenda. Amen. Walisha kudanganya tu, wewe ni mzuri, mzuri. Kwa hiyo mimi nataka mwanaume wa kunioa awe. Wewe hivyo vigezo unavyo. Unataka mwenye hela. Sasa kama wewe unazo, si umsaidie yeye? Wewe mwenyewe pesa ya kusuka mpaka wachune wanaume, pesa za mafuta mpaka wachune mazezeta, pesa za nini mpaka, alafu ndo unatafuta wenye hela. Wewe unazo? Humuulizi hata mama yako wakati anaolewa. Aliolewa na baba yako akiwa choka mbaya, kanda mbili, moja ya kijani, nyingine ya bluu. Alijua huko mbele maisha yatakaa sawa. Leo wameendelea, wamejenga, wamewazaa, maisha yanaendelea. Saa nyingine tunaanza mahali pagumu, alafu mwisho wa safari Mungu anatoa njia. Unataka vijana wenye hela. Kwanza wengi hamjui. Ngoja nikupe siri. Ukitaka ndoa ya manyanyaso, olewa na mtu aliyekamilika. Kila kitu itakuwa ni kunyanyaswa tu. Akileta maini anasema kula, kwenu mlizoea matembele. Akikuletea nguo, vaa, kwenu mlizoea mitumba. Yaani kila kitu ni masimango. Bora pata mtu ambaye mtaanza maisha vizuri kwa pamoja, mpande pamoja. Hatusemi hawezi kubadilika mbele, maana iko mwanaume mwingine network imekatika. Yaani wakishafanikiwa anageuka anasahau alianza maisha na mwanamke wakiwa hawana kitu. Leo amepata kitu anaanza kusema huyu sio type yangu. Tupo na tu mwanaume uto akili zao ka boda boda, hawaeleweki. Yaani anaanza maisha Na mwanamke kabinti ka watu kamejitoa, kakasema naolewa. Mungu alisema si vyema mtu akae peke yake, ngoja tukaanzishe maisha pamoja. Walianza pamoja, kanyumba hata mlango mbwa anafungua, akasema tutavumilia. Maisha ya kuunga na sorotepu, akasema sawa, tutabandika, yakibanduka tutabandika, mwisho mpaka maisha yatakolea. Mama wa watu amekomana maisha we, mkaanzisha na kaduka hapa Mnanira, kakaanza kuchanganya, vihela vimeanza kupatikana. Kijana anatoa na mkanda wa suruali, suruali inaanza kutokuwa na mahusiano na kiuno na yeye. Anaanza anatembea kama alisha usiku kucha. Ameanza sasa mke wake tena afai. Masaa ya kurudi nyumbani yamebadilika. Viswahili ndani vimebadilika. Kila mama anachokifanya wenzako hawafanyi hivi. Wenzangu akina nani? Mimi ndo niko wa kwanza kuolewa na wewe. Hao wenzangu uliwaoa lini mpaka useme wao hawako hivi? Amebadilika mwingine kabisa. Anaanza kutafuta vibinti vidogo. Mimi amenikongoroa. Umechakaza kabinti ka watu. Ulikaoa kakiwa kabinti kanalipa. Paka walipokuambia unaleta ng'ombe 5 kasema alafu na kindama nitaongezea. Maana kabinti ka watu kalikuwa kanalipa. Kako vizuri. Wamekatunza pale nyumbani. Leo umekazalisha asubuhi na jioni. Kana watoto wa Jumatano na Jumanne. Vitoto vinajulikana, wa kwanza ni huyu kwa kuhesabu meno. Kwamba huyu ana meno 15 atakuwa ndio wa kwanza, huyu yako 6. Unaanza kusema huyu sasa amechakaa. Kwani asichakae? Nawaambia watu siku zote, hata wale wanaofuatia kwenye mitandao, ninawaambia siku zote, wewe umemchakaza mtoto wa watu, alafu leo unasema amechakaa, sio type yangu. Na huku kijijini ndio shida, watu hawana kwa kwenda. Kitoto akijamaliza kunyonya, mdogo wake yupo tayari. Anagonga hodi kwamba niachie na mimi nakuja kesho kutwa. Sasa unategemea kweli huyo mama kweli atakuwa na mwili ule ule wa zamani? Vitoto vinamnyonya mpaka na nini kwa kama chapati, afanyeje? Alafu nataka kwanza kufukuzia vibinti humo barabarani, vibinti unaona kabisa umesahau huyu ambaye mlianza wote maisha. Mliteseka wote. Na wengine wanaume mko hapa mnaniangalia. Ah, kumbe ni huyu amekuja kesho siji. Huwezi kukosa, utakuja tu. Unafikiri mikutano ya kina Mgogo watu wote wanaokuja wanapenda? Yaani ikifika muda kule ndani kuna kwambia nenda, nenda, nenda leo tu. Leo tu, kesho sije. Nenda leo tu. Unakuja kesho kipande chako. Na uzuri matofali yangu yakikuangukia hayatoki haraka. Amen. Haleluya. Ukiona umekaa karibu na mwanaume kijana kijana hivi anabadilika sura, muulize mkeo mnaishije. Kwa sababu kinachofanya ubadilike ni nini? Ni kwa sababu maisha mnayoishi sasa sio yale mlioanza wote. Amen. Kwa hiyo point yangu ni hii, kuna mabinti mnataka kuzeekea kwa wazazi wenu. Sio kwamba utafuti, unatafutwa ila unanusa nusa. Niolewe na huyu. Huyu kwanza hana hela. Huyu naye ananitafuta ana hela ila sura mbaya. Ila huyu naye na hivi. Una cheki cheki, unachunguza chunguza we. Sasa kama na sura mbaya, kwani huyo mwanaume utakuwa unabeba mgongoni? Mimi niliwaambia tafuta mwanaume aliye na Mungu ndani. Tafuta mcha Mungu ambaye akiwa mcha Mungu alafu mchakalikaji anafaa kwa mumeo. Unatafuta sura zina nini? Wengi waliolewa na mahandsome lakini maisha yamewashinda. Si bora uolewe na lio lina sura kama bondia lakini linatafuta hela, lina mcha Mungu, linafanya maombi, ni kijana la kiroho, hata mapepo yanajua nyumba hii anaishi mtumishi wa Mungu. Sasa unatafuta wenye sura nzuri. Sura, kumbuka nilikwambia kipindi kile, ukiolewa na mwanaume mzuri hana Mungu ndani, Ni kulima bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Ukilima bustani ya mboga karibu na mfuga bata, kifuatacho ni kula pamoja na bata mboga yako. Ndio maana kuna wanaume wengi wanasema niache nile bata. Mwongo, bata wanamla yeye. Maana ni bustani iliyo karibu na mula, na mfuga bata. Utakuwa unafanya biashara we, pesa zote wanakomba zote bata. Unafanya kazi we, pesa zote zinaenda. Kwa nini? Umetafuta mtu ambaye ni mzuri kweli, ana pesa kweli, lakini hana Mungu. Ndio maana tumekuja kuleta mkutano hapa, tumekuja kuleta injili hapa, ikutengeneze, ikuweke vizuri. Amen. Ili ufae kwa matumizi. Maana shetani akikutafuna, shetani akikumaliza, wewe utakuwa ufai hata kwa matumizi. Sasa unasema natafuta kijana ambaye hata tukitoka wote. Waulize walioolewa na wazuri kama wanatoka nao. Ukiona wameongozana ujue wanaenda msibani. Mume wangu tutoke wote kwenda wapi? Tutembee hapo mjini ili si basi tu nami wewe kwenda huko. Yaani hataki hata kutoka naye. Wewe unasema nitafute mzuri, tuwe tunatoka naye. Waulize walioolewa na wazuri wanatoka nao. Amen. Inawezekana hii nyundo ni ya mtu yuko hapa. Unanusa nusa wanaume. Umri unaenda, akili inakwambia bado. Muda bado. Wewe unaona mpaka miguu inaota vigimbi, bado ushituki. Mwambie jirani yako shituka. Akili isikudanganye.